Ni katika mkutano uliowakutanisha chama cha waganga wa tiba asili CHAWATIATA mkoa wa Mwanza.
Sisi tunashukuru kwa ajili tunaendelea kupewa elimu watu wa tiba asili, sababu ni jambo ambalo tulikuwa tunakilihitaji muda wote ili kusudi tuweze kushirikiana na jeshi la polisi.
Kubwa ni kuweka mipango ya kudhibiti na kupambana ramli chonganishi zinazofanywa na baadhi ya waganga.
Kwa kupendelea kuunga mkono tamko la serikali la kukemea ramli chonganishi, mauaji ya watu wenye ualbino na ukatili wa kijinsia, tumeona tupanue wigo zaidi wa kuunda kamati mbalimbali, kamati maalum ya wazee CHAWATIATA mkoa wa Mwanza watakuwa wanakutana na wazee mbalimbali katika wilaya zote ili kujadili na kupata ufumbuzi kuhusu masuala ya kupoteza maadili katika jamii. Kwa kuwa sehemu kubwa tumeona watu wengi huingia kwenye tamaa ya kupata mali kinyume na sheria, kama vile watu hudanganywa kwamba kupata mali na kutumia viungo vya binadamu, yote hii ni kupoteza maadili ya Kitanzania.
Mengi yamejadiliwa katika mkutano huo. Suala la matumizi ya nyara za serikali zinazotumiwa na waganga hao katika matibabu lilipewa kipaumbele.
Waganga tumekuja kwenu kwa upendo kabisa na kwa kuwaelewesha vizuri. Tunaomba mtambue kwamba zile nyara ambazo tayari mnazo na mnaendelea kufanya nazo kazi, tunaomba tutakapoanza kuuza nyara, duka tutakapofunguliwa rasmi kwa ajili ya kuuza nyara, basi tunaomba nyara hizo mtaziorodhesha, mtasema nyara mlizonazo kwa ajili ya utambuzi, tutaziona. Baada ya kuziona tutaziweka katika madaraja and then tutawauzia sasa ili tuweze kuwapa umiliki.
Kuhusu mambo ya nyara za serikali, kwa kweli ilikuwa ni tishio, ni tishio kubwa kwa mwananchi ambaye ameruhusiwa, amepewa leseni kutibu. Mtu akikutwa na leseni na nyara za serikali, mtu ina maana inaonekana kwamba ile nyara ya serikali inakuwa na thamani kubwa kuliko binadamu. Unaweza ukafanywa mambo ya ajabu na jeshi la polisi ambayo hujawahi hata nyumba ukauza kabisa.
Wilbrod Mutafungwa ni kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza.
Sisi tutaishirikisha jamii katika kuzuia uhalifu. Ninyi kama makundi ndani ya jamii, na ninyi mpite muwaelimishe watu wote kuhusu fikra potofu zinazosababisha mauaji, hasa mauaji ya makundi maalum kama makundi ya watu wenye ualbino, makundi ya watoto, lakini makundi ya wazee, wakiwepo wakina mama, wakiwepo wakina baba, kwa fikra potofu za imani za kishirikina.